Lakini ujue ushaharibu.
Asante sana Mr. Speaker, almost Jakababa 1 hour. Nitaenda tu kwa mara direct. Nitaanza na Stephen Kalonzo Musyoka, Oparanya na ya Raila Amolo Odinga. Hii mambo ya baba, hii mambo ya Museveni na babu, hiyo sitaongea. Mr. Speaker, leo mwenye macho ambiwi tazama. Hapo nyuma tumekuwa na siasa siasa kidogo kidogo, lakini saa hii tumeona mbele. Maandamano tulimaliza, tukafunga, tukaingiza maandamano kwa nyumba, tukapiga nyumba kifuli. Mambo ya maandamano tukafanya nini? Ikaisha. Saa hii tunafanya campaign ya Raila Amolo Odinga ya AU. Leo tulikuwa na launch, tumekuwa busy saa hii, na mimi najua Raila Amolo Odinga alikuwa anaibiwa tu hapa Kenya, lakini pale nakuambia free pale lazima William Samoei Ruto, tumia pesa yako yote, bora tu Raila win. Ruto, tumia pesa yote, najua pesa iko, kuna pesa Kenya. Hapo nimetoka Hustler Fund tulipewa 500. Raila Amolo Odinga alisema yake ilikuwa 6000. Ruto akatupea 500. 500 atufungue na biashara. Unajua kuna watu wanafikiria Wakenya ni wajinga. Unajua 500 maybe 500 ukipea mtu wa Uganda hiyo ni 100,000. 500 ya Kenya. Ukipea mtu wa Uganda ina 100,000. So maybe William Samoei alikuwa anafikiria sisi wa Kenya ni kama watu wa Uganda. Muda kupea 500 atufanye nayo biashara. Biashara yetu tunafanya na 500. Tukamaliza. Tukadhani tutapewa ingine. Mimi nikatumia message, tafadhali lipa Hustler Fund. Mimi najibu tena silipi. Lipa Hustler Fund. Lipa Hustler Fund message. Mimi pia narudisha silipi. Hadi wakawacha kunitumia message. Imekuwaje? Oparanya mwenyewe hao ndio walisema tusilipe. Tena Oparanya mwenyewe ati tulipe. Kwani sisi ni wajinga? So pesa nayo tunataka Mr. Speaker. Na tunataka pesa mingi. Tunataka pesa mingi. So hata saa hii ukipatikana umesikwa, upelekwe kotini, upigwe na kama ni cash bill ya 500,000, usijali. Ni pesa tunataka ya Raila Odinga ya campaign. Tunataka pesa. Hiyo ndio maana tunasema Hustler Fund tulipe. Tunalipa kwa sababu moja tu. Tunalipa Hustler Fund juu ya Raila Amolo Odinga anataka pesa ya campaign. Sio ya Oparanya amesema. So mimi naomba kama ulipewa Hustler Fund ya 500, ulipi Oparanya, ulipi Ruto, ni bao nataka hiyo pesa, ni Raila nataka ya campaign, sio Ruto. Juzi Jimmy Wanjigi alisikwa, ulisikia kazi bilioni alipigwa 10 million. 10 million. Na hapa mbele pia 10 million nyingine. Akipata pesa chwa Raila ng'ambo. Sio sasa hivi tuko busy Mr. Speaker. Hapo mbele tulikuwa mbaya, tulikuwa tu oh, koti ya Gachagua ni kubwa. Oh, Ruto ni mtu wa kutenga tenga. Hizo tulisahau. Na tukakuja tukasema William Samoei Ruto ni mweupe kama pamba. Tukasahau zile zilifanyika. Lakini ningependa kuambia William Samoei Ruto, hata wewe kuna watu wako wenye tusi Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga pia kuna watu wake. Uweze kuja Jakarta utusi Raila na nikuache. So Gachagua alikuwa anatuma akiwa huko State House. Almost dakika wana pia mimi hapa. Akituma na tuma. Tukaenda draw. Mimi na Gachagua tukaenda draw 1-1. So saa hii hizo mambo tumewacha. Za nyuma tumewacha. Tunaangalia mbele, maendeleo ya mbele. So saa hii kutoka kisa Mr. Speaker, William Samoei Ruto atakuwa Homa Bay. Kesho atakuwa Homa Bay. On Sunday hii wiki William Samoei ataenda kanisa Mount Kenya. Maendeleo ni kesho tunapeleka Homa Bay. Akitoka Homa Bay anaenda Migori, maendeleo. Akitoka Homa Bay anakuja Kisumu, maendeleo. Akitoka Kisumu ana Siaya, maendeleo. Haya. On Sunday kama kawa ameanza maombi. Mount Kenya enda maombi zote. Lakini maendeleo hatukupiga kura. Hatukupiga. Mimi sikupiga Ruto kura. Na saa hii pesa inalala Homa Bay. Unafanya kazi Nairobi, pesa kwa gunia Homa Bay. Unauza njugu Nairobi. Mpaka leo unauza dawa ya mende. Utauza dawa ya mende pesa kwa gunia Homa Bay.
Omosh, your time is up.
Mr. Speaker, nikimalizia, naomba tu dakika moja tu nikimalizia.
Maliza, maliza. Hurry up, hurry up.
Nimesikia member akisema hapa vizuri, tuheshimu Stephen Kalonzo Musyoka. Mimi kama Mos na muheshimu 5%.
Hawa.
Kwa 5%, yeah, Mr.
Unamheshimu Kalonzo 5% out of 100.
Speaker. Out of 100.
Respect watu wa Azimio.
Yeah. So Mr. Speaker, kwa nini mimi nasema hivyo? Oh, nimesikia watu wanaongea ati wengine wametuambia hapo ati hao wanatoka Ukambani, ati Ukambani kuna dawa. Na kuambia sasa hii ni kwa media. Sasa hii Ukambani hata makamoto inaibiwa ikiwaka. Bado naambia kuna uchawi. Makamoto inaibiwa ikiwaka usiku. Mimi kinaweza kumbuka nayo Stephen Kalonzo yenye alifanya ya maana. Aliambia watu wa Ukambani, sitaki mteseke. Nitawajengea jela.
What is Omosh? Omosh, just a minute. Point of order. What is this, my friend? Come forward.
Mr. Speaker, in as much as tuko na nini, tupee viongozi wetu heshima. Hauwezi kuja hapa Stephen Kalonzo Musyoka, Omosh, for information, maybe huko na kura by then, amesaidia baba three good terms. The same Gachagua anakuja hapa kuattack ni kiongozi wetu wa Mount Kenya. So wakati unatuambia ati sijui nini, respect Kalonzo.
Nimeata Gachagua aje. Nimeataga.
I have a question. Sasa ndio nataka kuongea.
Sir, frame your question well, my friend.
My question is, respect viongozi wa Azimio. Sasa tunaongea na wewe, Kalonzo Musyoka is the official opposition leader of this country now that Raila Amolo Odinga ameenda. So Mr. Speaker, naomba hivi. Omosh alistrain na kuwa na respect kwa viongozi wengine kama vile anataka tu respect Raila.
Asante sana Mr. Wacha nimujibu. Wacha nimujibu.
Sir, jibu in a 1 second.
Oh, ameniambia amesema vizuri ati sahi ati opposition.
Ni mimi.
Yani opposition ya Kenya. Ati mwenye opposition ya Kenya ni Stephen Kalonzo Musyoka. Bwana, tuwache kudanganyana hapa. Stephen Kalonzo Musyoka ako na wabunge 26.
Waambie, waambie.
Wabunge 26. ODM wako na wabunge 86. So wale kuja hapa kutuambia
Ushamwaliaisha. Wewe.
Haya, endelea, endelea. Continue.
Yes, Bwana Spika, asante sana. Asante sana. Mimi kwa jina naitwa Eric Otiko. Mbita District ya kitambo, sasa ni Homa Bay, Homa Bay County. Mimi mada yangu ya kwanza nitaenda kwa Kalonzo. Nasema hivi, kukuwa opposition ya Kenya ya Kalonzo ni kama ni ndoto. Kalonzo hatutambui, hata bibi yako ukitoka naye hapa Kenya, wakati tulikuwa tunaenda kubeba Biblia, you are not in Kenya.
Ulikuwa out of Kenya.
Order, member.
Please, no. No, I'm talking about Kalonzo. I'm talking about Kalonzo. Yes.
Put your words well, my friend.
Yes. Okay.
Ongea Kiswahili.
Nimekasirika. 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 Umosi nyamaza. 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 Okay. We nyamaza, si haya kuna kisungu. Haya ni sawa, ni sawa. Ni sawa.
Endelea, endelea, endelea.
Haya, ni sawa, nimeongea mambo na Kalonzo. Haya, I'm talking about going out of Raila Amolo Odinga of AU. Raila anaenda ukatae ama ufanye nini? No, wacha. Ona. Umosi nyamaza. Yes. Naongea hivi. Bwana, kusema kweli, wacha tuongee kweli bila kudanganyana. Raila ametetea Kenya, amestruggle mambo na Kenya. Raila kwenda AU ni itakuwa mzuri kwa Kenya. Wacha penya, wacha kwanza niongee na mambo na Kenya. Wacha niongee. Yes, I'm talking about the matter in here. Yes, okay. Tukiongea mambo na kwenda Raila AU, tafadhali tusikue Wakenya wako na roho mbaya. Raila ametetea Kenya. Kwenda kwake AU ni mzuri kwetu. Kwenda hata tukiangalia wale wa president, kuna wengine walikuja hata wajui hata Kisungu, wajui Kiswahili, walikuja na translators wakiongea mambo na kwenda Raila nje. Okay. So tukiongea mambo na Raila kwenda kwenu, aende direct. Hiyo nimemaliza. Mambo na Hustler Fund, mambo na Oparanya. Oparanya nyamaza. Nyamaza kabisa, na tutazuia hata kuoa bibi ya wanne. Juu sahii uko na watatu. Mambo na Hustler Fund, please nyamaza. Niko na 2000 tisa lipa. Aya ya pili, mambo na Kalonzo niliongea. Mambo na Kalonzo niliongea. Aya ni sawa.
Baba Raila yeye anaenda kushinda, na ni kwa sababu anaenda kushinda. Mimi mwenyewe chenye nimesema kabisa na nimeona kabisa, na mimi nilikuwa nafuatilia hiyo story kabisa. Nimeona mpaka hata Museveni amesema ana support Raila. Museveni mwenyewe amesema ana support Raila. Tukitoka kwa Museveni, nimeona Gachagua akisema hata bibi yake anaombea Raila, na akasema kama Ruto hataenda sherehe ya Raila next year, yeye ataenda kurepresent. So hapo nimeona kuna victory, hapo kuna victory. Na mimi ile kitu nataka kusimama hapa nikisema tuache kuanza kusema ati baba Raila amelaaniwa. No, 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 no. Mimi hapo nakataa hiyo, nina differ nayo kabisa, nina differ na hilo neno kusema baba Raila amelaaniwa. Hata mwenye amelaaniwa naombewanga na laana inatoka. Maneno yenye watu wa Central walisema, walikuwa wanaitanga baba Raila amelaaniwa, na wakasema wamekuja wamekaa chini na hiyo laana wameiondoa. Mbona sisi tusiamini? Kwa hivyo ile kitu mimi nasema hivi, ukiona mataifa zimeunganika, mataifa 26 zinamsupport baba Raila, mimi ni nani nikane? Mimi ni nani nipinge? Who am I? Who am I? Mimi ile kitu nasema hivi, Raila anaenda kuwin na big victory, na big victory coming next year Feb, we are going to celebrate. Not Kenya, all Africans, we are going to celebrate because our Raila akiwin ni Kenya imewin, na tunaenda kupata ushindi. Kwa sababu gani? Huyu ametoka kwa mzizi wa Wakenya. Unaona, kama Barack Obama ni Mkenya na kaenda akashinda Amerika, mbona tusiamini Raila anaweza shinda hii seat ya nini ya AU? Unaona, lazima tuamini, kwa sababu ile kitu, acha niwaambie, na hii kitu nataka kuambia kutoka leo, ile kitu mtu anasimama kuanza kusema baba Raila alilaniwa, wacha niwaambie hiyo kitu tutoe kwa mind, to be sincerely, tukue mature people, wacha tu think maturely bwana, tuache kudanganywa vikota danganywa na watu wa Central. Watu wa Central wamedanganya sana, wakiharibu jina ya baba Raila, eh? Wamedanganya for the long.
Hata mpaka watoto wamezaliwa kwa tumbo wamegrow wakijuanga tu hivyo. This time mimi wacha nikwambie, I want to change my mind. And I've already changed. Even I've already changed hata njia yangu. Mimi sitasimama hapa nikitukana Raila na nataka kazi. No. Nataka kazi. Nataka kazi, hapana.
Number two, get ready.
Nimeshakataa. Sitatukana Raila. From today I will never. Na hiyo nimesema hata ni kama ni nini, kwa sababu nini? Kwa sababu mimi nitaendaje kutukana mtu? Niende nitukane baba, ninataka shamba. Nachukua panga naenda nayo kwa babangu na namwambia nataka nyumba.
Sema pole utoke basi.
Baba Raila, nakwambia sorry. Mahali nilikutukana, forgive me as your son.
Number two, number two.
And forget.
Asante.